لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. يقول مولى سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kwenu uwe ndio dini. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema zake ambazo ametupatia sisi wanadamu ni neema kubwa sana, nayo ni neema ya Uislamu. Yaqulu al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi li hadhihi al-ayati al-karima: hadhihi akbar ni'am Allah ta'ala ala hadhihi al-umma. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hakika hii ndiyo neema kubwa zaidi ya Allah tabaraka wa taala juu ya umma huu, haithu akmala ta'ala lahum dinahum fala yahtajuna ila dini ghairi, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewakamilishia Waislamu dini yao, hivyo hawahitaji dini nyingine zaidi ya dini yao ya Uislamu. Wala ila nabiyin ghaira nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi, na wala hamuhitaji mtume mwingine atakayekuja kuwafundisha na kuwaletea sheria zingine katika dini zaidi ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walihadha ja'alahu Allahu khair akhirul anbiya waba'athahu ila al-insi wal jinn. Na kwa hali hiyo Allah tabaraka wa taala akamfanya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa mwisho, na akamtuma kwa wanadamu na pia akamtuma kwa majini. Fala halalun illa ma ahallahu, wala haramun illa ma harramahu, wala dinan illa ma shara'ahu. Hivyo hakuna halali isipokuwa ni ile aliyoihalalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuna haramu isipokuwa ni ile aliyoiharamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuna dini isipokuwa ni ile aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma dhakara al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Atharan an Tariq ibn Shihab fima rawahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu. Kisha al-Imam Ibn Kathiri akaitaja athar iliyosimuliwa na Tariq ibn Shihab na ikapokelewa na Imamu Ahmad katika Musnad. Asema Tariq ibn Shihab, jaa rajulun ila amiri almu'minin min alyahud, jaa rajulun min alyahudi, alikuja mtu mmoja katika Mayahudi, ila amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akaja kwa kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, faqal ya amira almu'minin إنكم تقرؤون آية في كتابكم لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. Ewe kiongozi wa Waislamu, hakika nyinyi Waislamu kuna aya mnaisoma ndani ya kitabu chenu, lau kama aya hiyo ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, tungejalia siku ya kuteremka kwake ni siku ya sikukuu, ni siku ya Eid. Faqal radiyallahu anhu, Umar akasema kumuuliza yule Myahudi, wa ayu aya, ni aya gani unaikusudia? Qal, yule bwana akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ni aya hii iliyo katika surati al-Maida. Allah anasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndiyo dini. Faqala Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu akasema kumjibu yule bwana, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillah was-sa'atu allati nazalat fiha, ninamuapa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi ninajua siku ambayo aya hiyo imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ninajua saa iliyoteremka aya hiyo, ashiyata Arafa fi yaumi Jumaa, ilikuwa jioni ya siku ya Arafa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, katika neema ambazo Allah ametupa ni neema ya Uislamu, na hii ndiyo mama ya neema. Ni wajibu wetu sisi Waislamu kuipokea neema hii kwa mikono miwili na kuitunza neema hii na kuithamini neema hii, kwani thamani yake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima Muislamu ahakiki maisha yake katika Uislamu na ahakikishe anakufa akiwa Muislamu. Qala subhanahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja wenu afanye uchunguzi mzuri, aangalie yale aliyoyatanguliza kwa ajili ya maisha yake ya kesho, maisha ya akhira. Yale uliyotanguliza ni yapi? Ni yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama ni yale uliyoyakuta katika mji wako, ama ni yale uliyoyazoea katika maisha yako, ama ni yale uliyoyarithi kutoka kwa wazee wako? Jitahidi katika maisha yako kushikamana na mafundisho ya dini na kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani jambo lolote ambalo utalifanya na likawa ni jambo la dini, likawa kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, elewa halitakubaliwa na Allah na hautapata malipo yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Epuka usije kuwa ni mtu mwenye kupata hasara ukaishi katika maisha kwa kuangalia mifumo ya maisha ya watu. Angalia dini yako imekufundisha nini, angalia dini yako imekukataza nini. Wewe ni Muislamu na thamani yako ni kubwa katika Uislamu, na hivyo unatakana uishi katika maisha yenye utulivu na mtu mwenye hakika katika maisha yake, kwa sababu mambo yako yanasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo lolote ila Uislamu umetufundisha na Uislamu umetuelekeza, kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, hapa kubakia jambo lolote ambalo Linakukurubisheni nyie muweze kuingia peponi, na jambo ambalo linakuwekeni mbali na moto, isipokuwa mmebainishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya Eid na Waislamu wanafurahia ibada yao ya haji kuwa ni ibada iliyokamilika na mafundisho yake yametimia, na Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa siku hii ni siku ya watu kuchinja leo na kesho na kesho kutwa, na hivyo basi ni haramu kufunga katika siku hii, na mtu yoyote ambaye atafunga katika siku ya leo anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu alikuwa ameamka amefunga japo hakuswali Idi, basi afungue saumu yake, kwani katika mambo ya haramu ni kufunga katika siku ya Idi, na leo ndiyo siku ya Idi, na kesho pia ni siku ya Idi, na kesho kutwa pia ni siku ya Idi, kwa sababu siku hii ina ayami tashriki, ina masiku matatu baada ya Idi watu wanaruhusiwa kufurahi, kula nyama na mfano wake katika matendo ya kufurahi, na ni haramu kufunga katika hayo masiku. Kwa hivyo wale watu ambao hawakujaliwa leo kusali Idi wakaamka wamefunga, wabatilishe saumu zao, kwa sababu ni haramu kufunga katika siku ya Idi. Lakini pia wewe Muislamu ambaye umeswali leo na umefungua leo na jana ulifunga Arafa, basi kuwa na amani katika maisha yako. Hakuna hasara ikiwa watu wote katika mji watakuwa kinyume na wewe, alafu wewe ukawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika usia wake Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajaondoka duniani, miongoni mwa mambo aliyotuhusia alituambia alayhi salatu wassalam, innahu man ya'ish minkum ba'di yara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu baada yangu ataziona tofauti nyingi. Fa alayhi bisunnati, ni wajibu wake mtu huyo kushikamana na mwenendo wangu. Na katika riwaya nyingine akasema fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, ni wajibu wenu kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Addu alaiha bin nawajif, ushikeni huo mwenendo kwa magego. Maana yake ni kwamba utakuwa na watu watawahimiza kuuacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu watapata hasara, na watu watajuta siku ambayo hayatawasaidia majuto yao. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea siku ya kiyama watu watakapokuwa wanajuta. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, yawmaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku hiyo ni siku ambayo mwanadamu atakumbuka yale aliyokuwa anaambiwa, yale aliyokuwa anakatazwa, yale aliyokuwa anaelekezwa, lakini yeye akawa anaangalia watu wake, anaangalia wazee wake, anaangalia walimu zake, nini wanamwambia. Anayaacha maneno ya Allah, anayaacha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yawmaidhin yatadhakkaru al-insan, hiyo ni siku ambayo mwanadamu atakumbuka. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake kutamsaidia nini? Yaqul, atasema mwanadamu, ya laitani qaddamtu lihayati, najuta mimi, ningalijua ningetanguliza mazuri kwa ajili ya maisha yangu ya leo. Usisubiri kujuta, usiangalie watu, angalia Mola wako anasema nini, angalia mtume wako anasema nini. Na watu wasighurike, mbona sisi ni wachache, mbona wale ni wengi? La, yakulu subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Basi kuwa katika waja wenye kushukuru, kuwa katika waja wachache, kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, la utahashanna ghurbatan baina alwara fannasu kalamwati fi alhusban, usiogope kuonekana mpweke mbele ya za watu kwa sababu ya kushikamana na mafundisho ya dini. Hawa watu unaowaona ni kama maiti wanaosubiria kuhesabiwa. Usiogope, kuwa pamoja na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho, na watahadharisha Waislamu kuingia katika mambo yaliyo kinyume katika dini. Miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wameharibikiwa Na watu wengi wameharibu na kuyapoteza ni mifumo yao ya ibada katika dini yao ya Kiislamu. Wakaingiza vyama, wakaingiza makundi, wakaingiza mambo ambayo hayapo, wakaingia katika mambo umoja wa kuzikana, umoja sijui wa kufanya nini. Haya mambo katika dini yetu hatuna. Waislamu wote ni ndugu, tuna haja ya kusaidiana na tuna haja ya kushirikiana, bali kuna haja za kibinadamu. Mwanadamu ni lazima kumsaidia mwanadamu mwenzake, lakini mambo ya ibada kama mambo ya mazishi, watu kuingia katika zengo, haya ni mambo ya haramu. Muislamu kama umejiunga katika hivi vyama, jitoe katika vyama hivyo, kwa sababu utapelekea kuingia katika maasi na utamuasi Mola wako na utapata madhambi mbele ya Mola wako, na siku ya Kiyama hiyo nzengo haitakusaidia kitu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an akielezea majuto ya watu wa motoni walioacha mwongozo wa Allah wakaacha mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawasikiliza wazee wao, wakawasikiliza viongozi wao katika mambo yaliyo kinyume na dini yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, watasema wale watu siku ya Kiyama, watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, e Mola wetu, sisi tuliwatii viongozi wetu na tukawatii wazee wetu, faadalluna sabila, wakatupoteza katika njia ya sawa sawa. Rabbana atihim dhi'fayn min al'adhab, Rabbana atihim dhi'fayn min al'adhab, Mola wetu tunakuomba wape hawa watu adhabu mara mbili, wal'anhum la'nan kabira, na walaani laana kubwa zaidi. Lakini wale viongozi ambao wanatumia fursa yao ya uongozi kuwapotosha watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawabashiria siku ya Kiyama bishara mbaya, bishara ya kuyabeba madhambi yao na madhambi ya wale waliowapoteza. Watayabeba madhambi yao yatakuwa kamili, na watabeba madhambi ya wale waliowapoteza katika ulimwengu huu kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao. Sasa wewe Muislamu usisubiri kujuta, itumie nafasi yako ya siku ya Eid kuwa ni nafasi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na usiifanye kuwa ni nafasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kutulizana na kufanya mambo yaliyo sawasawa katika sheria, na ujiweke katika mbali, jiweke kuwa mbali na maasi na usifanye maovu. Na jambo la upande wa wanawake, wanawake wajitahidi katika siku za leo au siku za Eid, wanawake hujitahidi katika kuvua nguo zao, wakajipamba mapambo yao, wakatoka barabarani wameyadhihirisha mapambo yao na kuyaonyesha kwa watu. Waelewe kwamba jambo hilo ni haramu na wanapata madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abu Huraira iliyopokelewa na Imamu Muslim asema alayhi salatu wassalam, sinfani min ahli an-nar lam arahuma, makundi mawili ya watu ni watu wa motoni nami sijawaona watu hao. Qaumun ma'ahum siyatun ka'athnabil baqar yadribuna biha an-nas, kundi la kwanza ni watu ambao wanatembea na bakora kama mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu pasina makosa. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, Mtume akasema wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ala ruusihinna kaadhnibati albaqara kaadhnibati albaqara almaila. Mfano wa kundi la pili, nisaun kasiyatun, ni wanawake ambao wamevaa nguo ariyatun, lakini nguo zao hazikuwastiri, zinaonyesha maungo yao, imma zinaonyesha ukubwa wa viungo vyao na imma vinaonyesha ndani ya miili yao. Wamevaa nguo za mapambo, kasiyatun ariyatun mailatun mumilat, wamemili katika uovu na wanawashawishi watu wengine kuingia katika uovu huo. Ala ruusihinna kaasnimati bukhti almaila, juu ya vichwa vyao kumejaa mfano wa nundu za ngamia. Yani mwanamke amefunga kilemba kimekuwa kama nundu, kichwa cha pili katika kichwa chake, ama amesuka nywele akazikusanya juu ya kichwa chake, zikawa zile nywele zimezidi juu ya kichwa chake, mfano wa nundu ya ngamia iliyozidi kwenye mgongo wa ngamia, ama mfano Wa nundu ya ng'ombe iliyozidi katika mgongo wa ng'ombe. Hili ni jambo linafahamika. Mwanamke kusuka nywele kama hizi au kufunga vitambara mfano wa hilo ni jambo la haramu, hata kama itakuwa ni banio, lakini mwanamke akaliweka juu ya kichwa chake likawa limezidi, basi hiyo ni bishara mbaya katika alama za wanawake wa motoni. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, la yadkhulna aljanna, wanawake kama hawa hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawataisikia harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujad min masirati kadha wa kadha, na hakika harufu ya pepo inafika katika masafa ya mbali kabisa. Wanawake wachukue tahadhari katika siku ya Eid, wasimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapowapamba watoto wao wa kike, wawapambe katika mapambo ya halali, mapambo yaliyokuwa mazuri na sio mapambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم.